Maana yake kwamba tumebaki kwenye vitu vidogo vidogo kama snack clear. Tukishakamilisha maji yataanza kutoka kwa ajili ya wananchi wako. Kwa hiyo uvute subira Mheshimiwa Mbunge, naamini kwamba sherehe inakaribia ili wananchi wako wapate huduma ya maji safi na salama. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya Waheshimiwa Wabunge. Tunaendelea Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Kassim Amar Mbaraka, mbunge wa Tanga Mjini, sasa ulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu nambari 17 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inakipongeza Chama cha Mapinduzi pamoja na wadau wengine zikiwemo halmashauri mbalimbali na taasisi binafsi nchini kwa kuwa wadau muhimu katika kukuza na kuendeleza michezo na hasa kwa kujenga na kutunza miundombinu mbalimbali ya michezo hususan viwanja vya michezo ya kipaumbele mathalan mpira wa miguu, mpira wa netboli, mpira wa kikapu na mpira wa wavu. Aidha, viwanja hivi ikiwemo kiwanja cha Mkwakwani vimekuwa vikitumika katika kuendesha ligi kuu na mashindano mengine mbalimbali nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo iliwezesha upatikanaji wa viti 6500 vilivyotolewa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam wakati ukifanyiwa ukarabati, ambapo vilikabidhiwa kwa uongozi wa CCM mkoa wa Tanga kwa ajili ya kufungwa katika uwanja wa Mkwakwani. Kwa sasa uongozi wa CCM mkoa wa Tanga umekwishapata mtaalamu wa kufunga viti hivyo na kazi inaendelea.
Mheshimiwa Kassim, swali la nyongeza.
Shukran sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, ni lini sasa serikali itaamua kuingia ubia na wadau mbalimbali wa michezo wenye viwanja mbalimbali ndani ya taifa hili ili kuweza kuviendeleza, kuviimarisha na kuviboresha viwanja hivyo ili kuondoa kero na adha ya viwanja mbalimbali nchini kufungiwa mara kwa mara? Swali langu la pili la nyongeza, je, ni lini sasa serikali itakuja na mpango mkakati wa kutosha ndani ya mkoa wa Tanga tuwe na uwanja mkubwa wa kisasa wa mpira, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali haina uwanja wowote wa mpira mkubwa wa kisasa wenye kukidhi viwango na haja ndani ya mkoa wa Tanga, ukiacha kituo kilichokuwepo cha TFF katika kata ya Mnyanjani? Ni lini tuweze kupata majibu hayo? Shukran sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Amar, mbunge wa Tanga mjini, kwa maswali mazuri yenye kujenga, lakini hali kadhalika kwa kuendelea kuwasemea kwa sauti kubwa wananchi wa jiji la Tanga. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilishaanzisha mazungumzo na Chama cha Mapinduzi ambacho chenyewe ndo kimekuwa na viwanja vingi katika mikoa mbalimbali nchini ili kuona namna ambavyo tunaweza kuingia ubia kwa utaratibu unaokubalika kwa mujibu wa sheria ili serikali iweze kuvikarabati na kuviendesha viwanja hivi na wananchi wapenda michezo nchini wapate maeneo kwa ajili ya kufanya shughuli za michezo, iwe ni aidha kwa burudani, kwa kuweka afya zao sawa ama kama ajira. Kwa hivyo mazungumzo haya hayajakufa, yanaendelea, na tutakapokuwa na taarifa ya nini kimefikiwa na utaratibu gani utatumika, tutakuja kwenye bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwafahamisha wananchi wa Tanzania. Kwenye swala la pili kuhusu uwanja wa kisasa mkoani Tanga, ni kweli serikali ya awamu ya sita chini ya mwanamichezo namba 1 Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafahamu haja na hamu ya wananchi wapenda michezo kote nchini kuona kuna kuwa na ongezeko lakini na uboreshaji wa maeneo mbalimbali ya michezo nchini. Kwa hivyo hili jambo sio kwamba tumelifumbia macho. Kwa sasa serikali imejielekeza kwenye ujenzi wa miundombinu itakayotumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON ambapo tunajenga uwanja mpya wa kisasa jijini Arusha, tunafanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini tunajenga uwanja wa Dodoma hali kadhalika na viwanja 15 vya mazoezi pamoja na uwanja wa Fumba kule Zanzibar. Tutakapomaliza azimio hili la kuhakikisha tuna miundombinu sawasawa kwa ajili ya kuhost AFCON, tutajielekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya michezo katika mikoa mbalimbali. Serikali hivi tunavyoongea imeshaanzisha mchakato wa uanzishaji wa taasisi mahususi kwa ajili ya ujenzi na usimamizi wa miundombinu ya michezo ambayo itaitwa SIMA na ambayo hivi karibuni pengine itakuwa tayari kuanza kazi, na lengo lake ni kuhakikisha kila mkoa na kila halmashauri nchini inakuwa na miundombinu sahihi ya michezo kwa ajili ya wananchi wapenda michezo. Asante.
Asante. Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri, kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumzia swala la ujenzi wa arena, indoor arena kwenye nchi yetu, na mmekuwa mkisema michakato inaendelea. Imefikia hatua gani kwa ajili ya ujenzi wa arena ili kusaidia kazi za wasanii wetu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nimpongeze Mheshimiwa Sanga kwa swali zuri, na ni kweli tumekuwa tukijibu kuhusiana na michakato inayoendelea kuhusiana na ujenzi wa arena, na ujenzi wa arena umetengewa fedha kwenye bajeti hii. Tunapata takriban shilingi bilioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa arena na ujenzi wa studio ya kisasa ya filamu. Fedha hizi zinatokana na mkopo wa masharti nafuu ambao umepatikana kwa benki ya Exim ya Korea, na mchakato wa ujenzi wa mwanzo wa ujenzi utaanza hivi karibuni. Kwa hivyo hili la arena tunalifanyia kazi na liko katika hatua za mwisho la kuanza utekelezaji wake.
Asante. Mheshimiwa Rebecca Nsemwa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, je, ni lini serikali itaona umuhimu wa kuiwezesha timu ya taifa ya mpira wa pete, kwani timu hii imekuwa ikifanya vibaya sana katika mashindano ya kimataifa, lakini pia imekuwa ikienda kushiriki katika mashindano haya ikiwa haijakaa kambi wala haina jezi zenye nembo ya bendera yetu ya taifa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Nimshukuru Mheshimiwa Rebecca kwa swali zuri. Serikali imekuwa ikiigharimia mara kwa mara timu ya mpira wa pete, na kama anavyosema hatujawahi kuwa na matokeo mazuri sana katika miaka ya karibuni. Bado tunaendelea na juhudi mbalimbali za kuiwezesha timu hii, na kwa kadri ya upatikanaji wa fedha tunahakikisha ya kwamba timu hii inakaa kambi, inakuwa na vifaa vya kutosha na inaweza kusafiri na kuweza kuhudhuria mashindano mbalimbali kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yetu. Bado tunafanya juhudi nyingi kuhakikisha uwezo na ubora wa timu hii unaimarika, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ya kwamba tutaendelea kushirikiana na shirikisho la mpira wa pete ili kuhakikisha tunaimarisha timu hii.
Asante sana. Mheshimiwa Yohana Msita, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Kwa kuwa Tanzania atakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON na kwa kuwa Tanzania utaratibu wetu ni kuwa na wachezaji wa kigeni 12 kwenye kila timu, sasa nitaka kujua nini mkakati wa serikali katika kuhakikisha wachezaji wazawa wanapewa nafasi ya kucheza muda mwingi ili kuimarisha timu yetu ya taifa.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nimshukuru Mheshimiwa Msita kwa swali zuri. Ni kweli kumekuwa na ongezeko la wachezaji wa kigeni kwenye vilabu vyetu ambavyo vinacheza ligi kuu, lakini nimuhakikishie uwepo wa wachezaji hao wa kimataifa, moja ya mambo ambayo umekuja kufanya ni kuongeza viwango vya ushindani na kuongeza ubora wa wachezaji wetu wa ndani. Kama unaweza kuona kwenye timu zetu kubwa, wachezaji wa ndani ambao wameweza kuwa wana uwezo wa kupata namba na kuziwakilisha timu hizi wamekuwa wanatumika sana kwenye timu ya taifa kwa vile viwango vyao vinakuwa vya kiushindani zaidi. Na uwepo wa wachezaji wa kimataifa vile vile umefanya timu zetu kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa ya vilabu barani Afrika, na hivyo umesaidia kukua kwa kiwango cha soka letu. Kwa hivyo kunazo juhudi mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya ikiwamo mpango wa kuanzisha ligi ya wachezaji wa ndani, lakini kuanzishwa kwa ligi ya Muungano, lakini pia hali kadhalika mashindano tunaendelea kuimarisha mashindano UMISETA na UMITASHUMTA, lakini hali kadhalika timu zetu za vijana ili kuhakikisha tuna wachezaji wa ndani ambao wana uwezo wa kushindana kuiwakilisha nchi yetu kwenye michezo ya kimataifa.
Asante sana. Mheshimiwa Kafiti Kafiti, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniruhusu kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, itakumbukwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2023 Wizara ya Utamaduni na Michezo mliomba eneo katika wilaya ya Ilemela, eneo la North Buswelu kwa ajili ya kuanzisha kituo cha Cha ufundishaji wa michezo. Mpaka sasa hakuna kitu kinachoendelea. Je, ni lini serikali itatimiza maombi yake juu ya eneo hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kujibu swali la Mheshimiwa Kafiti mbunge wa Ilemela ni kwamba kweli serikali tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2023 iliandika barua kwa ajili ya kuomba eneo kutengeneza Center for Sports Excellence pale Ilemela na mpango ule haujafa. Kama ambavyo nilijibu wakati najibu kwenye swali la msingi la Mheshimiwa Amari, kwa sasa tumejielekeza kwenye ujenzi wa miundombinu itakayotumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON, lakini serikali inaanzisha taasisi ya Sports Infrastructure Management Agency ambayo kazi yake itakuwa pamoja na mambo mengine kutambua, kujenga, kukarabati na kusimamia kwa maana ya kuendesha maeneo mbalimbali ya michezo. Swala la Ilemela halijatoka kwenye mipango ya serikali na nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Kafiti aendelee kuwa na subira, litafikia muda wake na litafanyika tutakapomaliza programu hii ya AFCON.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunaendelea Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Asma Ali Mwinyi, mbunge wa Welezo, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba swali langu namba 18 sasa lipate majibu. Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Silinde, majibu kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Asma Ali Mwinyi, mbunge wa Welezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuunganisha na kukuza utalii nchini kupitia mifumo ya serikali, Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania Bara na Wizara ya Utalii na Mambo Kale Zanzibar zimekuwa na utaratibu wa mikutano ya ushirikiano. Mikutano hiyo imekuwa jukwaa muhimu katika kujadili kwa pamoja mustakabali wa maendeleo ya utalii, kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa masuala ya kisera na usimamizi wa sekta ili kuhakikisha utalii unaleta tija zaidi kwa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kumekuwa na jitihada za pamoja katika eneo la utangazaji utalii kupitia Bodi ya Utalii Tanzania TTB na Kamishna ya Utalii Zanzibar ZCT ambazo zimesaini hati ya makubaliano inayolenga kuimarisha ushirikiano wa utangazaji utalii wa Tanzania kama kituo kimoja. Taasisi hizo zinaendelea kushirikiana na sekta binafsi kutangaza vivutio na mazao ya utalii yaliyopo nchini kupitia matukio ya kimataifa yakiwemo Swahili International Expo Site, Karibu Kili Fair, Z Summit, ITB Berlin na WTM London. Halikadhalika kushirikiana na nchi nyingine katika kukuza utalii endelevu kupitia